Fi ahdi Rasulillah, huyu alikuwepo zama za Mtume Sheikh, na Mtume alimpa majina 19. Bwana mkubwa mmoja, yeye alichaguliwa kama mficha siri za Waislamu na mwenye kuhifadhi mambo nyeti ya Kiislamu. Anaitwa Bwana Hudhaifa ibn al-Yaman. Sasa alipokufa huyu Abdallah bin Ubay bin Salul, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumzika. Ndo ikaja amri, baada ya siku ya leo watu wa sampuli kama hii, watu wanaofanana na huyu, hapana kuzika. Allah anamkataza Mtume Muhammad, usiende kuzika tena watu kama hawa, hata usisimame makaburini mwao eti kuwaombea dua, usifanye kabisa. Wewe na mimi tunategemea hitima tu. Yaani mtu ashughuliki na ibada, anangoja akifa asomewe hitima tu basi. We mzee we, ingekuwa hivyo basi maswahaba wasingekuwa wanafanya kazi kubwa ya kumwabudu Mungu. Basi wewe uende peponi kwa hitima tu shekhe, kweli? Mtu anahusia kabisa, yule ng'ombe wangu yule mtamchinja siku nitakapokufa, wakati mnanirehemu. Basi anaendelea tuna mambo yake ya usiku, mara kageuka paka, mara kageuka paka, mara kageuka simba. Si hatari shekhe. Kwa hiyo huyu rais wa Hizbi Nifaq, hakuna kitu kibaya watukufu wa Islamu kama unafiki. Mwenyezi Mungu tunatakiwa tumwombe hasa Mungu mara kwa mara, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji min alfawahisha. Mwenyezi Mungu nitaharishe moyo wangu na unafiki na ulinde tupu yangu na uchafu wa zinaa. Mtume ndo alikuwa anaomba hivyo. Tena yeye kishaambiwa kabisa, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah kishamsamehe dhambi zake zote, lakini bado anamwomba Mwenyezi Mungu amtakase na unafiki na amlinde na zinaa. Wewe na mimi ndo tunatakiwa tuombe sana Sheikh. Wewe na mimi hatufanani kabisa na mtume. Yeye ni mtume wa Mungu, alafu wale sasa wana ulinzi maalumu. Wewe na mimi tunamwomba Mungu tu atukinge. Wale weshakingwa bila kuomba. We mtihani mdogo tu unaweza kukufelisha. Mzigo tu ukikusogelea akili inakuvurugika mzigo. Mizigo iko namna nyingi, hata unga mzigo. Mimi nazungumzia akina mama. Hata unga unaitwa mzigo vile vile. Tunataka kukutuma, tunataka kukutuma wapi? Shamba kubwa, shamba kubwa. Unawaona watu wako kwenye neema, wewe unajua hawa wanafanya tu biashara za kawaida, kumbe wanafanya biashara hiyo bwana. Tena wengine wanaswali na sijida zinaonyesha wanaswali, wanafunga, wanafanya mambo ya kheri. Ndo hao hao wanafiki tunawazungumza. Wewe unakubali wewe mwanao awe anayoyoma? Make unawadhuru watu sasa. Mfano watu waende wakachukue walete mwanao awe anatumia, anasinzia saa 7 za mchana, anasinzia, lazima utajisikia vibaya. Basi usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Watoto wa wenzio unawadhuru bwana. Hata ukikasirika stahimili tu.
Ndo haki ilivyo, lazima iguseguse. Wewe uza unga wako alafu utakwenda kumjibu Allah, kwa nini uliwaumiza watoto wa Waislamu? Mtu anatetemeka mchana, utadhani kapigwa na baridi. Akipata tukapona. Allahu samad. Yuko mtu mmoja anasema wale wanajikuta kama wanapaa, yani wakishapata ile raha yao wanajikuta kama wanapaa. Afu ana maneno mengi ya ajabu, mwana, yani mwanawe, kila mtu mwanawe tu yani kwa upendo, sio mwanawe kamzaa. Inaitwa tasghiru shafaqi, yani anamfanya mwanawe kila mtu kwa upendo, yani mwana. Hapa Vingunguti nasikia walimtetea mtume wale mateja, walimtetea mtume. Hujawahi kupata kusikia hiyo? Walimtetea, nasikia hapa Vingunguti ilikuwa umeandaliwa muhadhara wa kukashifu Uislamu, unaongozwa na bwana mmoja anaitwa Simba Ulanga. Basi anatukana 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 Uislamu, anamtukana mtume. Wale mateja wanasikia, wengi, wengi ni Waislamu, ikawa imewagusa ile. Sasa yule mkubwa wao akamwambia, wana Mzee Mudi mtu wetu miaka mingi, yani Mtume Muhammad. Mambo ya ajabu shekhe, yani lugha zao za ajabu. Mzee Mudi mtu wetu miaka mingi, wewe unafikiri Godi atatuelewaje sisi ikiwa Mzee Mudi anatukanwa alafu sisi tunaangalia tu? Sasa wewe unafikiri angekuwepo Mzee Beka hapa ingekuwa panatosha hapa? Yani Saidina Abu Bakr Siddiq, mara Mzee Omi, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, yani vitu vya ajabu. Siku ya pili shekhe, wakafanya mpango wa kumuuliza maswali Simba Ulanga. Huyo aliyopewa nafasi ya kuuliza swali, ye kang'ang'ania hapo hapo tu, wapi Yesu kasema kuweni wa Kristo? Swali lake hilo tu. Simba Ulanga kila akirukaruka yule kang'ang'ania. Kosa alilokuja kulifanya kumzimia maiki. Baada ya kuona kero lile swali alijibiki, akazima mikrofoni. Kosa hilo. Walitoka pale wanavuja madamu. Mateja wamefanya mambo yao, wanamtetea Mtume Muhammad. Sasa walevi wanamtetea Mtume, itakuwa wewe na mimi tuko sawa sawa bwana? Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunaanza na Suratul Fatiha, lakini sura itakayofuata itakuwa sio Suratul Baqara, lakini leo tunaanza na Suratul Fatiha. Hii ndiyo ummul kitabi, inaitwa mama wa kitabu. Yani Qur'ani nzima hii ndo ufunguo wake, Suratul Fatiha. Ziko mbili ndani ya Qur'ani, kuna Suratul Fathi na Suratul Fatiha. Suratul Fathi ni sura ya 48. Suratul Fathi ni sura ya 48, ina aya 29. Na hii Suratul Fatiha ni sura ya kwanza kwa mpangilio wa Qur'ani, kwa mpangilio wa msahafu hii inakuwa ni sura ya kwanza, Suratul Fatiha. Lakini sura ya kwanza kuteremka kwa Mtume Ni Suratul Alaqi, Iqra. Maana wa Makonde ukiwaambia Suratul Alaqi kidogo inakuwa mtihani, uambie Suratu Iqra. Hata nasikia waliambiwa na shekhe wao, haya tufanye ikhlasu tatu tatu, wakasema ikhlas ikhlas ikhlas, tushamaliza. Haya, kuelewa kumetofautiana. Almarhumu Sheikh Umar Bashir, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alisema kwamba akili zina gredi. Ufahamu umetofautiana manake. Na sio wa Makonde wote, ni wale wa Makonde wanaokaa vijijini sana ndo wanaweza kufanya hivyo yani. Wa Makonde wanaoishi mjini wale wanakuwa afadhali wale. Naam, hii inaitwa Suratul Fatiha na ina aya 7. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Walaqad atainaka sab'an min almathani, kwa hakika tumekupa aya 7 zinazorudiwa rudiwa mara kwa mara. Walquran alazim, na Qur'ani tukufu yote hii tumekupa. Ni neema kubwa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad na umati wake, kupewa Qur'ani yote na hizi aya 7 zinazokaririwa mara kwa mara. Aya 7 hizi, watukufu wa Islamu, zina siri kubwa, na ndiyo maana katika kuswali zinatumika hizi, na Mtume anathibitisha kwa kusema la salata bighairi ummi alkitabi, hakuna swala bila suratul Fatiha, bila mama wa kitabu. Mama wa kitabu ndiyo suratul Fatiha. Angalia utahadhar, usiisome vibaya. Bora umwendee shekhe au mwalimu wa madrasa, nielekeze mimi sijui kusoma suratul Fatiha, akuelekeze upate kuisoma vizuri, maana hiyo ndiyo swala yenyewe. Kama unavyoona, la hajja illa biarafa, hakuna hija bila Arafa, basi na hakuna swala bila suratul Fatiha. Huwezi kuhiji kama hujasimama Arafati, hakuna kitu. Hakuna hija bila Arafa na hakuna swala bila suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni sura kubwa ndani ya Qur'an, ina aya 7 tu, lakini Suratul Fatiha, watukufu wa Islam, inaitwa mama wa kitabu. Yani maana yake bila mama kuwa radhi hata pepo upati. Yani ukitaka mama yako awe radhi, maana yake uisome vizuri Suratul Fatiha. Yani kuisoma vizuri Suratul Fatiha ni kama vile kumnyenyekea mama ili kutafuta radhi zake. Mama wa kitabu, Sheikh. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnakumbuka amezungumza nini kuhusu mama? Anasema aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo iko chini ya nyayo za akina mama. Pepo haiwezi kukua chini ya unyayo wa mama yako wewe wala mamangu mimi. Ila hapa inatumika majazi tu. Pepo haiwezi kuwa chini ya nyayo ya mama yako wewe. Hilo kabati tu na unyayo wa mama yako kubwa kabati. Labda watu wa zamani. Maana watu wa zamani wakati wa Nabiullahi Suleiman Yule sisimizi wa Nabii Suleimani, wa zama za Nabii Suleimani, ukubwa wake kama mbwa mwitu, sisimizi tu kama mbwa mwitu. Na wao walikuwa wanamuona huyo sisimizi kama mbwa mwitu, wanamuona kama sisi tunavyoona hawa kwetu. Hebu lete fikra kwanza, hilo jitu litakuwa likoje? Hilo jitu likija hapa likiniangalia mie, alafu yani huyu jamaa ndo ana watoto wajukuu sijui nini, si atashangaa kweli yani. Manake hata ukubwa wa kidole hujafika we. Sisimizi tu kama mbwa mwitu, jitu litakuwaje Sheikh? Maana hata kidole chake we hujafikia, atashangaa. Tunaambiwa huyu ndo mzee fulani sijui nini. Da. Yaani kitoto hiki ndo kizee hiki. Hii dunia ya siku nyingi wamepita watu kweli kweli Sheikh. Hata wakati wa Nabiullahi Saleh, Mwenyezi Mungu anasema aliwaletea kimbunga, fakanu kahashimil muhtadhir, walirushwa juu wale wakaangushwa chini, wakawa kama magogo ya mitende yaliyoliwa ndani yani. Mijitu kweli kweli imelala barabarani kama migogo ya mitende. Mijitu kweli kweli, lakini yote Mwenyezi Mungu aliua. Atashindwa kutumaliza sisi vijitu vidogo vidogo bwana? Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Suratul Fatiha hii ndo ummul kitabi, ndo mama wa kitabu, na bila Suratul Fatiha hata swala haithibiti. Huwezi kupata thawabu kama hakuna Suratul Fatiha. Sura nyingine yoyote ndani ya Qur'ani kuisoma ni sunna, hata kama ina aya 286 kama sura ya pili. Sura ya pili Al-Baqara ndo katika sura zote 114, sura ya pili ndo ina aya nyingi. Ina aya 286, sura ya pili Al-Baqara. Lakini katika sura zote 114 zilizomo ndani ya Qur'ani hakuna sura yenye aya nyingi kama hiyo Suratul Baqara. Lakini sura ya kwanza ndo Suratul Fatiha kwa mpangilio wa msahafu. Lakini sura ya kwanza kumteremkia Mtume ni Suratul Alaqi, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lakini kwa mpangilio wa msahafu Suratul Fatiha ndiyo sura ya kwanza. Lazima watu wasomeshwe Suratul Fatiha waweze kuitamka vizuri, kwa sababu swala nyingi zinaharibika. Siku moja nimepita msikiti mmoja pale Mwinyi Mkuu Magomeni, muda kidogo, miaka kidogo, nikamkuta bwana mkubwa mmoja, pameadhiniwa, pamekimiwa, basi kakimbilia mbele kule anataka kuswalisha. Lakini mi nafsi yangu ilitulia baada ya kumwona kavaa kofia nzuri sana na kanzu ya thamani. Nikajua hapa tutapigwa vitu vya uhakika, yani tutaswalishwa uzuri. E bwana, alipokimbilia mbele kule hiyo Suratul Fatiha, mimi nikasema hapa swala batil. Baada ya kumalizika tu kutoa salamu ya pili, mimi nikachukua mikrofoni nikaambia watukufu wa Islam, tuswali tena upya, swala batil. Aloswalisha hajui kusoma Qur'an. Nilishindwa kumvumilia yani. Kama angekuwa unaujua mkono tungeweka kidogo. Lakini alikuwa wa kawaida tu, hajui mkono wala nini. Yule bwana akakasirika sana, lakini hakuonyesha. Tukaswali bwana, nikamwambia jamaa mmoja, Yule Muhindi yule nani, Zakaria wanamuita, sio Zakaria tajiri. Zakaria huyu wanamuita Kisakapwike, Kisakapwike mwenyewe anavyojiita. Ndo nikamwambia yule asogee atuswalishe, akatuswalisha yule bwana. Lakini nilisema kwa sababu Suratul Fatiha imesomwa vibaya, hapa hakuna swala. Yule bwana akakasirika. Baada ya siku mbili siku tatu akaniandikia barua ina karatasi 8, akiwa ananilaumu mimi kwamba yeye kasoma na kaswalisha hata mbele ya Shekhe Abdallah Saleh Al-Farsi. Mimi nikamwambia mashekhe wana busara na hikma, kesha kuona we akili yako imekaa ya kitaira taira, hata akikuelekeza utakuwa huelekezeki, si anakuacha tu na ujinga wako ujiite shehe. Mashekhe wanatumia psychological system wakati mwingine. Mashekhe wana kawaida ya kuwasoma watu, anamsoma huyu hata nikimwelekeza atakuwa haelewi. Ndo sawa sawa na yule jamaa alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wewe Muhammad, nasikia ulipata safari, yani baada ya Mtume kwenda mbinguni ile. Sasa kaja yule jamaa kwa Mtume kabisa mbele bwana, akamwambia, nasikia Muhammad ulipata safari. Ndiyo, nilikwenda Baitul Maqdis, nikatoka pale nikaenda zangu mbingu ya saba. Ala, kwa hiyo ulienda mbinguni eh? Hebu nyanyua mguu mmoja, yani kama hivi. Mtume akanyanyua kama hivi. Haya, nyanyua na huo wa pili, ugande hapa hapa kwanza, ndo nitajua kama wewe ulienda mbinguni. Unaona watu walivyokuwa majuu hao. Wewe ushaambiwa yule ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivyo unafikiri kunashindikana jambo kama hilo? Akamtizama, akamwonea huruma, akajua huyu hata nikinyanyua miguu miwili nikaganda hapa hapa hawezi kusilimu. Yaani ana khuluka ile ya ubishi, kama maumbile yake ubishi. Unajua alichokifanya Mtume? Alimwambia, huo mchezo mdogo, sisi tunafanya mambo makubwa ya kwenda mbinguni, sio kuganda hapa. Hiyo kamwambia Ali ibn Abi Talib. Basi akenda akafika mpaka kwa Imamu Ali. Alipofika kule, Sayyiduna Ali radhiallahu anhu akamwambia, bwana, nimekuelewa, sasa nisubiri kidogo nikachukue kilemba changu humu ndani nitandike, alafu ndo nisimame hapo nikufanyie huo mchezo. Lakini nataka kuweka kilemba chini, yani kama hiki kilemba uweke chini, alafu nisimame nikufanyie hiyo. Haya, kidume kikatoka na Dhulfiqari. Dhulfiqari ni upanga wake. Akamwambia, wewe bwana, nisalimie huko akhera. Kamkatilia mbali shingo. Sababu yule hata ukimwelekea, hata ukimuonyesha ishara kama hiyo, hata Allah aonyeshe muujiza kama huo, hawezi kukubali Sheikh. Kuna watu hapa Allah anasema hata wakiingizwa motoni huko wakasema, Mwenyezi Mungu turudishie kule kule duniani, tukienda tutabadilika hivi na hivi. Basi Allah anasema walau ruddu la'adu limanuhu anhu, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Walau ruddu, hata wangerudishwa, yani wangerudishwa tena duniani, la'adu limanuhu anhu, wangerudia yale yale wanaokatazwa tu. Wa innahum lakadhibun, kwa hakika hao ni waongo tu. Watu ndo walivyo.
Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Hata wakirudishwa duniani, si wenyewe yani walitiwa motoni wakasema turudishe duniani kule kule, tutakwenda kufanya mabadiliko, tutatubu hivi na hivi. Basi hata wakirudishwa duniani watarudia yale yale waliokuwa wanamkera Mwenyezi Mungu, wanasema uongo tu. Kwa hiyo Suratul Fatiha, watukufu wa Islamu, ndio Ummul Quran, ndio mama wa kitabu. Na ukisikia kwamba Qur'ani imeteremka yote Lailatul Qadri, ni kweli. Qur'ani yote imeteremka usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, lakini sio kuja duniani. Kuja duniani haikuja hiyo kwa pamoja hii. Qur'ani imekuja kutoka Lauhul Mahfudh mpaka mbingu ya kwanza ikafanya kituo. Imeteremka Qur'ani sura zote hizo 114 zimetoka Lauhul Mahfudh, zimekuja mpaka mbingu ya kwanza Baitul Izza, kukawekwa kituo. Halafu Sayyiduna Jibril anakwenda anachukua kidogo kidogo, analeta kwa Mtume ala hasbi alwaqa'i, kutokana na matukio. Likitokea tukio la sura nzima nzima inaletwa, likitokea tukio la aya inaletwa, kwa muda wa miaka 23. Lakini iliteremshwa yote kutoka Lauhul Mahfudhu kwenye daftari la Mwenyezi Mungu, kitabu chake cha kumbukumbu ya mambo yake, kitabu kinachohifadhi mambo ya dunia nzima. Lauhul Mahfudh, humo ndo mna kila kitu. Kutoka humo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kuja hapo mbingu ya kwanza Baitul Izza, ni kweli Qur'ani imeteremshwa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, na usiku wa cheo haupatikani ila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani si katika miezi mitukufu, lakini tunaita mwezi mtukufu kwa sababu ya heshima ya Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani si mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Anasema Mwenyezi Mungu, inna iddata shuhur, hakika ya idadi ya miezi, inda Allahi, mbele ya Allah, 12 shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, minha, miongoni mwa hiyo miezi 12, arba'atun hurum, iko miezi minne ni mitukufu zaidi. Mwezi wa mfungo wa pili Dhulqaada, mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, mwezi wa Muharram mfungo 4, alafu mwezi mwingine umekaa pembeni ndo mwezi wa Rajab mfungo 10. Hii ndiyo miezi mitukufu aloisema mwenyewe Muumba. Hajatuambia sisi kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, ila Mtume ndo kauita mwezi mtukufu mwezi wa Ramadhani, kauita mwezi mtukufu kwa sababu gani? Kwa sababu ya heshima ya kuteremshwa ndani yake Qur'ani, na hilo liko wazi. Hata hii miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu, kaitaja tu miezi minne mitukufu, lakini hakututajia kwa jina kwamba huu unaitwa Rajabu, Huu unaitwa Dhulhijja, huu unaitwa Dhulqaada, au huu unaitwa Muharram. Ila mwezi wa Ramadhani kautaja kwa jina, akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kataja kwa jina kwa heshima ya Qur'ani, kwa sababu imeteremshwa ndani yake, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Akautaja Mwenyezi Mungu shahru Ramadhan kama ulivyo mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Wa hizi sura. Lakini sura ya kwanza kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni suratu Al-Alaq. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, yani kila sifa njema, lillah, ni za Mwenyezi Mungu. Yani sifa zote nzuri nzuri, sifa zote zinazopendeza, anayestahiki kusifiwa wa kwanza kabla ya yeyote yule ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Na we kama utachunguza kwa kutumia akili utagundua tu kwamba kweli Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kusifiwa kwa sifa zote zilizo nzuri. Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu. Basi hiyo hiyo ni shukurani, na hiyo hiyo ndo inaonyesha utu wa mtu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatushangaa sisi binadamu mpaka anafikia kuuliza, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Ya ayyuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kinakudanganya mpaka unamuasi Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqaka, aliyekuumba, fasawwaka, akakusawazisha, fa'adalaka, akakuongoza. Huyu unastahiki wewe kumwambia kila siku mara tano alhamdulillahi rabbil alamin kabisa. Kile kitendo cha wewe kuumbwa tu binadamu, uko timamu nini, inabidi ulipe shukurani. Kumlipa Mungu huwezi, lakini angalau akuone unaonyesha utu tu kwa kumshukuru. Yani alhamdulillah, anayestahiki kusifiwa kwa wema ni Allah. Sifa zote njema ni milki ya Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin, manake yeye ndo mlezi wa ulimwengu mzima, au mlezi wa walimwengu wote. Anaulea ulimwengu na vilivyomo. Analea Mwenyezi Mungu ulimwengu na vilivyomo kwa kutoa riziki, kwa kutoa uhai na mwongozo. Anatoa uhai, anawaruzuku walio hai na anawaongoza. Mambo makubwa hayo, hakuna yoyote katika wanadamu anayeweza kuyafanya hayo. Kutoa uhai, kutoa mwongozo na kuruzuku, hakuna kiumbe anaweza kufanya. Ndio maana Namrudha bin Kanaan alifedheheka, maana Nabiyullah Ibrahim alimwambia, Mimi Mola wangu anahuisha na kufisha. Namrudha bin Kanaan akamwambia, hayo mbona mambo madogo tu, hata mimi ninafanya hayo. Basi akamchukua, kwa sababu yeye ni mfalme, akamchukua mtu mmoja kutoka jela akamwacha huru, akamwambia huyo nimemweka hai, nimemhuisha huyo. Akachukua mwingine akaamrisha auawe, akamwambia na huyo nimemua. Kwa hiyo Mola wako anafanya kitu gani ambacho mimi siwezi? Kwa ufalme alionao Bwana Namrudha bin Kanaan. Nabiyullah Ibrahim, unajua mitume ni watu wanateremshiwa wahi. Aliumia sana roho pale pale, Mungu akamteremshia ufunuo namna ya kumjibu ile, kuvunja ile hoja yake, hoja ya kijahili ile. Akamwambia fa inna Allah, nimekuona mzee Namrudha kweli, mmoja umemwacha hai na mmoja umemuua, nimekubali mimi kweli umefanya hivyo, lakini fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi ana kawaida ya kulileta jua kutoka mashariki, fa'ti biha min almaghrib, kuanzia leo we Namrudha, Mungu Namrudha, litoe jua litoke magharibi liende mashariki. Namrudha kijasho kinamtoka Sheikh, hawezi. Hata yule aloamrisha auawe, yeye kamkuta tu, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, hajamuumba yeye. Lakini Nabii Ibrahim hakutaka mambo ya ushindani tu, akamwambia haya bwana, umehuisha na kufisha, lakini hajamuumba Namrudha yule mtu, kamkuta tu akajifanya anamua na mdhulumu bure, na yule alomtoa jela ni viumbe vya Mwenyezi Mungu kama alivyo yeye. Sote tumeumbwa na Mungu. Ndio maana watukufu wa Islamu, Ibilisi atakuja kutukana sisi. Sisi tunafanya makosa wakati mwingine mengi, halafu tunamsingizia Ibilisi. Kweli mengine ni kutokana na tashwishi zake, mengine ni sisi wenyewe. Lakini siku ya Kiyama akishauona moto na ndo keshaingia motoni, anakuja kuturuka. Kwa hiyo alhamdulillah, maana yake sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, yeye ndiyo mlezi wa walimwengu. Sasa siku hizi uko Mafia huko kumezuka watu wanaitwa kuku haramu, wanaitwa kuku haramu. Mimi nikamuuliza mtu mmoja, kuku haramu ni nini? Akasema hawa jamaa wanasema ungemjua kuku anavovila usingemla, kwa hiyo kuku haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuku haramu tena jamani? Hawa kuku haramu hawa wanaitwa ahlul jihadi, watu wa jihadi wao. Wao Allah ukimwita Mwenyezi Mungu, ukisema Mwenyezi Mungu, wanakwambia umeshakosea. Allah ni Allah na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao wanaitwa kuku haramu hao, watu wa ajabu ajabu kabisa. Alafu anauliza, wewe kama huyo Allah unamwita Mwenyezi Mungu, hebu tizama ndani ya Qur'ani kuna mwezi wa Ramadhani, Allah kautaja vipi? Na wewe kwa Kiswahili unasemaje? Yaani ndo anakufundisha upate usimwite jina jingine Mwenyezi Mungu, umwite Allah tu. Mwezi wa Ramadhani unauitaje hata kwa Kiswahili?
Unauhitaji mwezi wa Ramadhani, si ndio? Kwa Kiarabu kama ilivyokuja ndani ya Qur'an Ramadhan, na kwa Kiswahili Ramadhani hivyo hivyo. Kwa hiyo Allah ni Allah tu, hakuna cha kusema Mwenyezi Mungu wala nini. Sijui mmenielewa watukufu wa Islam, hao watu wanavyodai. Lakini tunasema ni wapungufu kidogo wa kufikiri au wavivu wa kufikiri, kwa sababu lugha ziko nyingi, lugha ziko nyingi Sheikh. Ukitaka hivyo basi kila kitu tuongee kwa Qur'ani ilivyoongea, itawezekana Sheikh? Yaani mimi nikikuuliza kitu wewe unanipa aya, itawezekana? Inatakiwa tuishi kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani, lakini sio tuishi kwa kutamka Qur'ani tu. Itawezekana wapi? Yale mafunzo ndo kitu muhimu. Hata usipojua kutamka ile Qur'ani, lakini ukiwa unaishi kiqur'ani, wewe utakuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi kila siku watu wanazuka na mambo mapya. Hao jamaa wanajiita ahlul jihadi, watu wa jihadi hao. Habari kubwa sana. Hao ukisema tu Mwenyezi Mungu akitujalia tutaonana kesho, wanakuambia Allah akijalia. Sasa kwani Allah si ndio Mwenyezi Mungu? Sasa Allah ni Allah tu. Maskini wameshindwa kuelewa kwamba Allah katika kumwita ndo kuna asmaullahi alhusna, katika dua na katika ibada. Yaani unapotaka kuswali labda swala za sunna, au unapotaka kuomba, inatakiwa utaje majina ya Mwenyezi Mungu yale mazuri mazuri, lakini sio katika kumfundisha mtu kitu eti usimuite Allah kwa lugha nyingine yoyote. Walillahi al-alsun, lugha zote ni za Mwenyezi Mungu Sheikh. Sijui mnanielewa Waislamu? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri mazuri, muiteni kwa majina hayo wakati wa kumuomba. Ndio kinachokusudiwa hapa. Na Allah na Ar-Rahman ndo majina mawili ambayo yamekaa kama vile unavyoona taa mbili za gari, taa mbili zile kubwa, sio taa za parking, taa hasa zile kubwa. Yale majina mawili Allah na Ar-Rahman. Hakuna mtu anaitwa Allah wala hakuna mtu anaweza kuitwa Ar-Rahman. Haya ni majina makubwa kweli kweli. Qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Jina lolote ukimuita Mwenyezi Mungu anaitika. Na yeye anayo majina mazuri mazuri, lakini mkitaka kumuomba akupeni haraka haraka au akuitikieni haraka haraka, muiteni kwa jina la ya Allahu au ya Rahman. Hayo ndo majina makubwa Sheikh. Wanawachuoni wanasema ismullahi al-a'zam ni Allahu, ndio ismullahi al-a'zam, ndo jina kubwa kabisa, lakini namna ya kulitumia sasa ndo mpaka upate maelekezo au upate ilhamu Sheikh. Hili jina la Allah hili ndo jina hilo hilo alilolitumia Asif ibn Barkhaya kukivuta kiti cha Balqis, jina la Allah hilo hilo.
Hilo ndo jina kubwa Sheikh, ndo Ismullahi al-Azam hilo hilo, wala shaka usiwe nayo, ila we hujui tu namna ya kutumia. Lakini kama utaelekezwa, na kuelekezwa kwenyewe sio kuelekezwa tu kwa binadamu, uelekezwe kwenye ndoto wote, au upate ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio linaweza kufanya kazi jina hilo, na maajabu yakatokea vile vile. Ismullahi al-Azam ndio hiyo hiyo Allah, na siri kubwa hilo Sheikh. Kwa hiyo alhamdulillah, unaona sifa zote njema ni za Allah. Allah ndiyo Mwenyezi Mungu Sheikh. Kila watu wanamuita kwa lugha yao, walillahi al-alsun, na Mungu lugha hizi zote za kwake. Bila Mungu wewe usingejua kama kuna lugha nyingi. Hata wale wanaomuita Katonda sawa tu, wale wa kule jamaa zetu wa kule Bukoba, Allah wanamuitaje? Katonda. Na wale jamaa zetu wa kule Rwanda wanamuitaje? Imana. Mungu anaitwa Imana. Yaani akikwambia assalamu alaikum, anakwambia mugire amahoro imana, yani muwe na amani ya Mwenyezi Mungu. Haya, sasa wewe ukiwakataza wasimuite Imana wamuite Allah, itapoteza muda mrefu sana kukuelewa Sheikh. Ile katika kumwita Mungu na mashauri yako, unamwita Allah kwa mashauri yako kwa kutumia majina yake, ndo anakwambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muiteni kwa majina yake hayo. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri mazuri, muiteni kwa majina yake hayo. Katika mashauri yako unataka kuomba, lakini sio katika kuwaelekeza watu vitu. Hujakatazwa wewe kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yako unayoyajua wewe kwenye lugha yako, ila umekatazwa kumfananisha na kumshirikisha tu. Lakini ukienda Mtwara au Lindi ukamwita Allah Nungu, hata akasiriki. Anajijua yeye kama mimi watu wa Mtwara wananiita Nungu, anajua. Wallahu ala kulli shay'in, wallahu bikulli shay'in alim. Allah kila kitu yeye anajua. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, mlezi wa ulimwengu na vilivyomo. Arrahmanir Rahim, yeye ndo mwingi wa huruma na mwenye kuhurumia. Watukufu wa Islamu, katika majina haya mawili ya Mwenyezi Mungu, Arrahman, Arrahim, kuna tofauti baina ya Arrahman na Arrahim, iko tofauti. Arrahmanu, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma hapa duniani, anahurumia viumbe vyake vyote tu, wanaomtii na wanaomfanyia ujeuri wote anawahurumia. Rahmatullahi wasi'a litai walilkafir, litai walilkafir. Rehma za Mwenyezi Mungu, yani huruma za Allah zimeenea kwa watu wote, hazichagui hapa duniani. Kwa mwenye kumtii anamhurumia na anayemkanusha anamhurumia. Duniani Mungu hachagui, ndo anaitwa Arrahmanu. Lakini Rahimu Yeye anahurumia kwa kuchagua, atawahurumia wacha Mungu peke yao. Akhera huko akhera hakuna huruma kama hizi za hapa. Huko shekhe, kama uliandaa vibaya safari yako, kijasho kitakutoka. Huko anahurumiwa alotaka tukuhurumiwa. Na tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Mwanadamu, walaqad karramna bani adam, tumewatukuza wanadamu. Mbona hajasema tumewatukuza paka? Yeye anasema, yani wana maana hivi kwamba wale paka wa Ulaya wanakula kwa nyakati maalumu, tena chakula cha maana. Hata chakula anachokula paka wa Ulaya sio hicho anachokula yeye. Sasa wewe utafuti riziki, utapata wapi chakula? Wewe umekaa kazi yako kuwaibia watu tu, utafuti riziki kwa jasho lako, wapi utapata chakula shekhe? Wale watu wa Ulaya wanapata chakula, wanafanya kazi wale. Tena Ulaya watu wanajishughulisha kuliko huku kwetu, wanafanya kazi shekhe, watu wanahangaika. Basi wanaitukuza hiyo Ulaya bwana kama ndio mbinguni bwana. Ila dunia ya kwanza, dunia ya kwanza, na eti dunia ya kwanza. Yaani mimi na wewe tukaenda Ulaya, yani kwa mjomba Obama, miezi 6 tu tukipiga kazi kule, tukifika hapa tunakuwa kama Bakhresa. Wewe si uongo? Yaani wewe uende ukafanye kazi miezi 6 tu kwa Obama, urudi hapa uwe kama Said Salim Bakhresa kweli? Acheni uongo bwana. Lakini sio wao, ni yale madude yale. Madude mtihani yale shekhe. Nasikia ulevi huo ni mbaya zaidi kuliko pombe shekhe. Yaani mtu akitumia madawa hayo, yani ile stimulation yake inakuwa ni ajabu sana. Anajikuta yuko kwenye amani na utulivu kama yuko peponi. Waliyadhu billah. Na ndio maana hawana wasiwasi, akipiga vitu vyake anayoyoma taratibu tu. Sasa wewe mshtue umwambie wazee hao. Wazee yani polisi. Hata akiwa na bisibisi atakukita nayo shekhe. Umemrusha manake. Umemrusha katika raha. Mwenyewe pale anajikuta yuko mbali sana. Sasa wewe ghafla tuambie wazee hao. Shekhe, unaweza kukamuua. Anapatwa na mshtuko mkubwa sana. Alafu kwa nini umempa mshtuko? Yeye yuko kwenye raha. Shekhe hapo akiwa na bisibisi atakukita nayo. Ukimwambia hivyo uwe mbali kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni Maliki Yaumiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya Kiyama, siku ya malipo. Kaimiliki siku yenyewe na vilivyomo, siku ambayo watu watalipwa kwa mujibu wa vitendo vyao. Shekhe, siku hiyo ni siku ya uadilifu, siku ambayo hakuna upendeleo. Utakachokifanya ndicho utakacholipwa. Na ukitaka kujua hiyo, hata wanyama, kama mnyama alimpiga pembe mnyama mwenzie, basi siku ya Kiyama analipwa yule mnyama alopigwa pembe. Nao ni umma wale, na wao watahukumiwa, watalipwa. Tukisema iyyaka na'budu, hapo tumekuja katika kitu kingine. Yani hii Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithul Qudsi, ameigawanya mafungu mawili.
Nisfu li wa nisfu li abdi wa li abdi ma saal. Anasema nimeigawanya Suratul Fatiha qismaini, mafungu mawili, qismun li wa qismun li abdi wa li abdi ma saal. Fungu la kwanza ni langu mimi mwenyewe, ndo zile sifa zake unazomsifu, na fungu la pili ni la mja, ndo yale maombi. Sasa hapo ndo kwenye mgawanyiko, hapo ndo kwenye mgawanyiko kuna barzakh. Barzakh sio kizuizi cha akhera tuna dunia, mpaka hapo ipo barzakh. Hata maji ya chumvi na ya baridi kuna barzakh, ai hijabun, kuna pazia. Kwa hiyo hapo kuna mgawanyiko hapo. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Maliki yaumiddin. Ukiingia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapo sasa ndo umeingia kwenye mpaka baina ya mja na Mola wake. Sasa hapo mbele hapo ndo kuna mambo yetu mimi na wewe. Kuanzia hapo iyyaka na'budu, yani unamwambia Mungu wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Kwa hiyo huku sifa za Mwenyezi Mungu ushamsifu, kinachofuata sasa nini? Maombi. Maombi yanakuhusu wewe, Mungu haombi, yeye ndiye anayeombwa. La yusalu, la yasalu wa huwa yusal, yeye haombi, anaombwa. La yut'am wa huwa yut'im, yeye halishwi, yeye ndo anayelisha viumbe. Kwa hiyo ukifika iyyaka na'budu, hapo ndo kuna tofauti baina ya Suratul Fatiha imegawanyika mafungu mawili, ndo utajua kuanzia hapo. Iyyaka na'budu, wewe tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Yani ina maana yule Allah Rabbul Alamin Arrahman Arrahim Maliki Yaumiddin, yule ulomsifu yeye ndo mfalme wa siku ya malipo na ndo mwenye kuneemesha duniani neema kubwa kubwa, na akhera ananeemesha neema ndogo ndogo, kwa maana anawapa watu maalumu akhera. Ushamsifu sasa, baada ya kumsifu unamuomba, ndo unamwambia iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka. Tuishie hapa katika aya hii. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni Uislamu, Sheikh. Mtu yoyote atakayetafuta njia nyingine isiyokuwa ya Uislamu imepinda hiyo, na atakiona kilichomtoa kanga manyoya. Njia iliyonyoka Uislamu peke yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.